Kubwa la utamaduni linalofahamika kama Cha Kale Dhahabu linatarajiwa kufanyika Disemba 30 mwaka huu katika Uwanja wa Taifa wa Uhuru jijini Dar es Salaam, likiwakutanisha machifu wa makabila takriban 130 kutoka mikoa yote ya Tanzania, likilenga kuwakumbusha Watanzania kudumisha utamaduni na desturi zao. Kwa mujibu wa waandaaji wa tamasha hilo, kampuni ya Serehe, maudhui ni kuwakumbusha Watanzania asili zao, hususan utamaduni wa Mtanzania unaoonekana kuanza kupotea kufuatia uvamizi wa tamaduni za kigeni kutokana na ukuaji wa teknolojia. Afisa habari wa tamasha hilo litakalojumuisha maonyesho mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, Juma Mwajasho ameungana na mkurugenzi wa Serehe Bi Sabina Kafipa kuwakaribisha Watanzania wote katika tamasha hilo. Kuhusu vivutio vikubwa vya siku hiyo, waratibu hao wamesema kwamba kutakuwa pia na hadithi za kiasili zenye mchanganyiko wa aina yake, zikiwemo zile za watoto na zitakazotolewa na machifu shirikishi.
Mila na desturi zetu za Kitanzania, kuzielimisha kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa wazee na kadhalika. Pia tuweze kukumbushana. Najua ni sio kitu kirahisi kuweza kukumbushana kwa mara moja.
Kutakuwa na matukio tofauti tofauti ambayo yataongozwa na machifu kutoka makabila tofauti tofauti ya Tanzania, ambapo kama tunavyofahamu kwamba machifu wao walikuwepo kipindi chote cha nyuma kabla ya mamlaka ya serikali kuu ambazo zipo sasa hivi kuwepo. Kwa hiyo machifu kama viongozi wetu walifanikiwa kutengeneza koo, wakatengeneza jamii, vile vile walisimamia kwa sababu wao ndio walikuwa ni viongozi.